Saulo, mimi ni Mubenyamina, mimi ni wa taifa ya Benyamina, na baba yangu ni Kisi, ambaye tulipoteza punda zetu. Maana hakuna mtu mwenye kitu atakayokipoteza na ashindwe kukishughulikia. Mimi kama Saulo lazima nitashughulikia punda ya baba yangu ambayo ilipotea. Biblia inasema huyo Saulo alikuwa mtoto wa Kisi Mubenyamina. Biblia inasema walipotelewa. Walichopotelewa ni punda. Wakati walipopotelewa punda, alisema ya kwamba lazima nitashughulikia punda yetu ambayo inapotea. Sikia, anayenisikia kanisa, ujue ya kwamba wakati ulikuwa na kitu kinakupotea, kama ni chako halisi, lazima ukifanyie kazi kukitafuta. Maana tuna ahadi. Yesu anasema nini? Yesu anasema mwanamke gani ambaye anaweza kuwa mjinga, ambaye atakuwa na senta 10 na moja inapotea na asijali kuitafuta? Hasha! Lazima tufanye kazi ya kutafuta senta ambayo ilipotea. Sikia, anasema hivi, ingawa alikuwa na senta 10, moja ilipotea. Cha kwanza atawasha taa, ataingia kwa nyumba na kwenda kutafuta. Kama haone atachukua kifagio. Maombi tuliyo nayo kwa juma hili ni maombi ya kuwasha taa ili kutafuta kitu ambacho kilipotea, na kama akionekane tutachukua kifagio. Kuna maombi ya kifagio katika juma hili, kanisa la Bwana. Aliyepoteza uzao, aliyepoteza franka, aliyepoteza kazi, alipoteza ndoa, sijue uzao, ujue ya kwamba juma hili ni kwako kulipata. Ubarikiwa unayesikia neema.